Mama yake alifariki, alibeba mimba akafia kwenye operation.
Akafia kwenye operation. Okay, sasa kwa sasa hivi huyo ndugu yetu ana miaka mingapi?
Miaka 19.
Ana miaka
19.
19. Bana, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV? Mimi hapa ni Tage Pera Netra on B Mamba TV. Au watu wengi wanapendelea sana kuniita Sure Boy kufuatana na jinsi nilivyo. Bana, leo katika the best interview nimekusogezea kitu kipya hapa. Nikizani unaona hali halisi ya mtu wetu ambaye tunakuja kujua storia yake ya maisha imekuwa vipi na kivipi ilikuwa hivyo. Bana, Bienze kama iko na mwanangu Jordan. Oya, kama ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. Bana, mwongeaji wetu mkuu atakuwa ni bibi, maana ndugu yetu kwa mazingira unavyoyaona hawezi akaongea kabisa hata neno moja. Bana, tunakwenda kujua majina ya bibi na mambo mengi kuhusu ndugu yetu hapa. Shikamoo bibi.
Marhaba.
Habari ya saizi?
Ni nzuri.
Mbona umepoa sana bibi yangu?
Ni hivyo tu.
Okay. Sasa kama inavyosemekana ya kwamba ndugu yetu yupo hivyo, hiyo hali imeanza vipi? Amezaliwa hivyo au ilikuwa vipi? Labda
Ni mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi ya Mungu, yani kiufupi amezaliwa hivyo.
Amezaliwa hivyo tu.
Baba na mama wake wako wapi?
Baba yupo, mama alifariki.
Baba yupo, mama alifariki. Na wewe ni bibi upande gani?
Bibi yake mzaa baba yake.
Mzaa baba yake. Mama yupo, mama alifariki, kipi ambacho kilimuua? Magonjwa au nini?
Mama yake alifariki, alibeba mimba akafia kwenye operation.
Akafia kwenye operation. Okay, sasa kwa sasa hivi huyo ndugu yetu ana miaka mingapi?
Miaka 19.
Ana miaka
19.
19. Okay. Na tukitazamia sana, haikukupa changamoto kumkuza mtu kama hao? Maana ni changamoto kubwa sana, ni changamoto kubwa sana kumkuza mtu kama huyo. Ilikuwa vipi yani hizo changamoto, yani changamoto kubwa ambazo ulizipitia kwa kumkuza huyo mpaka kufikia hapo?
Maisha matatizo sana. Maisha matatizo sana sana na kuhangaika kumuona Aisha kuwa hivyo.
Kwa hiyo kipindi hicho amezaliwa yuko hivyo, amkuwaza labda kumtibia au vipi labda?
Yeah, tulimtibiza
lakini haikuwezekana.
Haikuwezekana. Ndio maana tulimweka mikono mwa Mungu.
Okay. Lakini ambacho kinamsumbua sana zaidi sana kwenye tafsira, yani kiundani zaidi ambacho mlifuatilia ambacho kinamsumbua sana kabisa ni nini?
Atembeagi, asemagi, kumlisha, kunyambia pale, kukojolea pale. Ndio maisha niko nayo.
Hususan kama mzazi ni lazima utasikia raha ya kuzaa mtoto na huzuni. Kuna raha ya kuzaa mtoto. Kwa mfano mtoto akishakuwa kuna raha utaisikia, mtoto wangu nimeshaanza kumtuma. Wewe raha gani unaisikia kuishi naye?
Sema kwanza huko.
Okay, mtoto kama wewe mzazi lazima utasikia mtoto wako akishakuwa lazima utasikia raha. Yeah, kwa mfano vile unamtuma nini. Sasa kama wewe kwa huyu unasikia raha, yani raha gani unajisikia kuishi naye?
Nasikia raha kwa sababu Mungu ndio alinipenda.
Okay. Sasa kwa wale wanaofanya wanazaa mtoto afu anamtupa, vipi? Kwa nini hamkumtupa huyo? Kwa sababu wale ambao wanatupa wanakuwa ni wazima, alafu huyu mkamtibu na kufatana na hali yake jinsi ilivyo.
Siwezi kumtupa kwa sababu Mungu ndio mapenzi ya Mungu.
Okay. Neno gani la mwisho ambalo unaweza ukawaambia wale ambao waga wanatupa watoto? Neno lolote lile, kwa mfano kuwahusia, kwa nini mnatupa watoto hivi, angalia mimi huyu nini, kama hivyo. Au kama imeshindikana, ngoja mimi ni hage watu wangu. Bana, dunia ni mapito sana.
Na kama unavyoona ndugu yetu, wewe una stay nyumbani alafu unasema kwamba maisha ni magumu sana. Je, ushagawahi kuona watu ambao wanahangaika? Hivi kweli unaweza ukasema kwamba maisha ni magumu? Just imagine, angalia ndugu yetu ana miaka 19, mwangalie na hali yake. Je, ukimtizama kwa haraka haraka anaweza kawa na miaka 19 kweli? Jibu ni hapana. Utazani kama ni uongo, kumbe ndo ukweli. E bana, ulikuwa nami kipindi chote, niite Nitro Bera on B Mamba TV. Behind the camera niko na mwanangu Jordan. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, acha mimi nikuage kama hivyo. Ciao.